Hii inatokea mkoani Arusha na ripoti ni mwandishi msomi Korumba Ndaskole Babas. Maonyesho ya wiki ya mavuno yakiwa yanaendelea katika viwanja vya makumbusho jijini Arusha. Leo hii yamezinduliwa na mkuu wa wilaya ya Arusha Dr. Sophia Mjema na kuipongeza taasisi ya JATU Tanzania kwa namna ambavyo imejidhatiti kuwakwamua wakulima wa Tanzania na namna ambavyo inaiunga mkono serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Hassan Suluhu. Hayo ameyasema akiwa anazindua maonyesho hayo kwa siku ya kwanza ambayo ni tarehe 30. Maonyesho haya yanatarajia kudumu kwa siku 7 katika viwanja hivi vya makumbusho vilivyopo jijini Arusha.
Kilimo ndiyo mahali pa kutokea, hasa kwa hii staili mlioanza ya ekari moja. Huwa tukiwa tunajitayarisha kwenda kwenye nane nane, tunakuwa na hizo ekari moja moja, na pale kwenye ekari moja moja tunakuwa nini? Tunakuwa tuna mboga mboga zetu ndogo. Unaweza ukafuga kuku, unaweza ukaweka kibwawa cha samaki, ukafuga ng'ombe, ukaweka kondoo wako, ukaweka na mazao mengine ambayo yanaweza yakawa yanakupa haraka haraka. Mimi nasema ni jambo jema. Wewe umekuja kuiunga mkono serikali kuonyesha umuhimu wa kuwa na eka moja na kuweza kuweka vitu vidogo vidogo katika hiyo ekari moja na bado ukaweza kujiokoa katika uchumi. Maana yake Mrisho Mpoto umeonyesha kwamba unamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunasema na sisi serikali ya wilaya tunafungua milango yetu na tuko pamoja na wewe katika hili. Niwapongezeni sana JATU kwa kuleta hizo trekta, kwa sababu wananchi sasa hapa ndio kwenye kuchangamkia. Ekari moja, nenda kafanye haya tunayoyasema. Hapa kuna wataalamu, utawauliza mimi kwenye ekari moja nilime nini? Kwa sababu badala ya kukaa na kungoja ufanye mambo mengine, hebu nenda mjianzishe haya. Tumeambiwa kuna mabenki yako hapa yatatukopesha. Wataalamu wako watakupa utaalamu, utaenda utakodishwa ardhi. Wewe huna jasho yoyote, kazi yako ni kwenda na kuanza kilimo. Kwa hiyo hili ni jambo jema, naomba niwape hongera kwa hilo, na mimi niko pamoja na nyinyi. Ningekuwa sina kazi nyingi ningesema na mimi niingie kwenye kilimo, lakini sasa wananchi mnanihitaji sana, nikienda huko huku mtanikosa. Mnanihitaji kwenye afya, mnanihitaji kwenye kilimo, mnanihitaji kwenye mazingira na kadhalika na kadhalika. Naomba hasa mwanze kufanya, hasa kina mama, kina mama oye, nendeni mkaanze sasa. Sasa pale mnapopata matatizo ya kupewa ardhi, mnapopata matatizo ya kutafuta viamba, mambo ndio haya. Ardhi ipo ekari 50 nimeambiwa, wewe utapata moja, utapata mbili. Nenda ukaweze kufanya kilimo, uweze kujiondoa kwenye umaskini, ujiweke kwenye uchumi wa kati, watoto wasome, wewe mwenyewe na wewe uweze kuelimika, na wewe mwenyewe uweze kuangalia familia yako. Kwa hiyo Mrisho Mpoto, mimi nitakusalimia. Mgeni rasmi yuko hapa. Mimi leo nimesema nije nichungulie, maanake najua ni mambo mazuri. Wakati mtakapokuwa kwenye wiki moja hii, na mimi nitakuja, wale watakaokuwa wamekodisha mashamba tutakwenda kule tukaangalie, na support yetu ipo. Wataalamu wako hapa, mstahiki meya yuko hapa kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo naomba nikupongezeni sana sana tena. JATU hongera sana, usiache sasa. Leo umefanya wiki moja, umeleta matrekta 10, ongeza. Au sio wananchi? Sitakopa. Kilimo oye! Kilimo oye! Basi mimi sina shaka watakopa na wataendelea ili waweze kujiondoa kwenye uchumi. Wananchi wanahitaji mambo mengi ya kuweza kusaidiwa. Nyinyi mmeamua kuisaidia serikali yenu, na sisi serikali tunafungua milango yetu kuhakikisha kwamba tuko pamoja katika hilo. Baada ya kusema hayo, naendelea kuwapongeza.
Kwa majina naitwa Mohamed Isa Simbano, ni meneja mkuu wa kampuni ya JATU PLC. Leo ile siku ambayo wengi tulikuwa tunaisubiri, tunasema siku ya kihistoria katika wakazi wa kanda kaskazini, hasa hasa mkoa wa Arusha. JATU PLC ilikuwa na kampeni yake mtaani ya kufanya matangazo kwa ajili ya kukaribisha wanachama wa JATU, wanahisa, mawakala na mabalozi wote kuja kuhudhuria katika wiki ya mavuno Anza na Ekari Moja, ama tunasema maonesho ya kilimo katika kanda hii ya kaskazini. Kwa nini
Naomba mwakilishi kwenye kila banda la maonyesho atoke nje kwenye mnara kwa ajili ya kumpokea Mgeni rasmi.
Kazuba, ninasimamia kitengo cha mahusiano na masoko Afrika ya Mashariki, lakini tazungumzia East West kwa ufupi. East West ni kampuni ya mbegu bora za mboga mboga na matunda. Madhumuni makuu ya kampuni yetu ni kumsaidia mkulima, hasa mkulima mdogo. Tukisema mkulima mdogo ni wale wanaoanza kulima kuanzia kwenye garden za nyumbani, wale wanaolima kama vibustani vya maua. Sisi tunawapatia mbegu bora kwa sababu tuna mbegu zenye ujazo tofauti. Tuna mbegu za ujazo mdogo kabisa, zile za kuanza kulima kwa kilimo cha nyumbani. Pia sisi kama East West ni wasambazaji wa mbegu bora ya nyanya inayoitwa Imara F1. Fika katika banda letu kwa siku ya leo, tutauza mbegu zote kwa bei ya kampuni na tunatoa mafunzo bure bila malipo yoyote. Siku zote utakaponunua mbegu ya East West umejikatia tiketi ya kupata mafunzo bure. Popote utakapokuwepo, sisi tutakufuata kwa gharama za kampuni. East West tunasema mbegu bora kwa mapato mazuri. Karibuni sana East West.
Sasa tukumbuke pia dunia kwa sasa hivi ina population ambayo sio chini ya watu bilioni 5 kama sio 6. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba midomo mingi inahitaji kula na tunahitaji kutengeneza uzalishaji mkubwa sana wa chakula ili kuhakikisha kwamba population yote ya dunia inaweza ikapata lishe bora. Kwa hiyo Mheshimiwa Meneja wa JATU, mimi nikupe moyo sana kwamba mnafanya kazi nzuri, kazi ya kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanapata chakula cha kutosha na lishe bora. Lakini pia niseme kwa kazi mnayofanya ambapo mnatupa uhakika wa kuwa na chakula, bado mimi niwape amina moyo kwamba mnatakiwa sasa mpanue wigo wenu, mnatakiwa mpanue wigo kuhakikisha JATU baada ya kujisajili na soko la hisa la Dar es Salaam ikiwa na members zaidi ya milioni 11 na mtaji wa zaidi ya shilingi bilioni 8. Bado mimi niseme mnahitaji kupanua wigo wenu ili muweze sasa kufanya uzalishaji unaozidi mahitaji yetu na baadaye muwe supplier wa chakula katika nchi zinazotuzunguka. Kwa hiyo Mheshimiwa Meneja, mimi bado niseme kwamba mna kazi kubwa sana ya kuhakikisha mnaongeza uzalishaji ili kuhakikisha dunia yetu inapata chakula cha kutosha.
Maonyesho haya ni kila siku. Hivi ni vibwagizo tu, vizawadi zawadi ni vibwagizo, lakini lengo letu sisi watu waje kujifunza, watu waje kukodi mashamba, watu waje kuangalia jinsi gani anaweza akalima. Tumewaalika WATAALAMU wengi wa kilimo zaidi ya 100 wako hapa, wanahitaji kupata maswali, na kesho kutakuwa na darasa maalum litatolewa. Kesho darasa maalum litatolewa hapa. Kesho darasa linaanza saa ngapi? Kuna mtu anataka kujifunza kilimo tu Maafisa kilimo wako 100.
Kwa wingi.
Zao lolote unachotaka kulima, mtaalamu wake yupo hapa. Tutapitishwa kwenye darasa, alafu sasa utafanya maamuzi ni wewe. Ni kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku, hapa hapa kwenye viwanja vya makumbusho kwenye Mwenge wa Azimio la Arusha.